Jambo ambalo sio la kufanyia mzaha, sio la kubeza, sio la kudharau, ni swala la mpaka kati ya hifadhi ya Serengeti na wananchi wa Tarime vijijini. Hiyo haipaswi kubezwa wala kufanya mzaha. Kwa nini? Moja, ni eneo ambalo kuna watu wamepoteza maisha, eneo ambalo watu wamefilisika, eneo ambalo miji yao imechomwa, watu ambao ukiwaambia hapa msiwepo hawana pa kwenda, hawana mitaji ya kwenda kununua maeneo mengine alafu waishi. Ni watu ambao wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, wameongezeka na wanyama wameongezeka. Kwa sababu busara itumike. Je, wanyama wakiongezeka wananchi waondolewe? Je, watu wakiongezeka nini kifanyike? Inahitaji akili kubwa ya kujadili mambo hayo. Ni eneo ambalo watu wake hawana amani kwa muda mrefu. Mimi nakumbuka hata wakati wafanya kampeni kule fikiri kwenye ndege, tulikubaliana kwamba jambo hili la hifadhi ya Serengeti na mipaka ni jambo ambalo baada ya uchaguzi tutalifanyia kazi vizuri. Na mimi nashukuru uchaguzi umeisha 2020. Hayati Dr. Magufuli aliunda kamati ya mawaziri wanane ili wapite kwenye maeneo, waende waje hapa Nyandage, waje Kegonga, waende Kanyamasabi, waende Masanga, waende Kibaso, waende Karakatunga, waitwe wazee wa siku nyingi na viongozi wa serikali wajadiliane, watu wasikilizwe. Ninachojua ni kwamba kamati ya mawaziri wanane haikuja Tarime vijijini. Au nyewe mliwaona? Mimi sikuwaona. Sikuwaona. Kwa hiyo hawakuja hapa. Kwa taarifa ile, maana yake haina maoni ya watu wa Tarime vijijini, haina maoni ya mbunge wa kwenu ambaye ni mimi. Kwenye taarifa yao hakuna maoni ya madiwani wa maeneo ya hifadhi, hakuna maoni wenye vitu wa vijiji, msije mkawachukia, hawakuhojiwa kutoa taarifa ya mipaka. Wazee wa mila hawakuitwa watoe maoni, lakini bahati mbaya Magufuli akafariki. Hayati Magufuli alipofariki, Mheshimiwa Rais Mama Samia alianzia pale Magufuli alipoishia, na yeye kamati ya mawaziri wanane akaomba taarifa, akatoa maamuzi kwamba ile kamati ya mawaziri wanane warudi kwenye maeneo ambayo ni ya mipakani ya hifadhi, maeneo ovu, maeneo yaliyotunzwa. Wakirudi kule wataitisha mikutano kama hii, wataonyeshana hizo beacon, na maeneo mengine wananchi watapewa wachunge. Yako maeneo watu wanaweza kaondolewa, lakini wale watu waje. Mimi nilienda mkutano Musoma ambao Mheshimiwa William Lukuvi alikuja kutoa maamuzi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba vimetajwa vijiji waende watembelee, wataalamu waende, ili sasa yale maamuzi yaweze kufanyika vizuri na utekelezaji wake. Musoma hawakuja hapa. Nilipotoka Musoma tena niwaombe ushauri, nilikuja nikafanya mkutano Nyandage, nikawaambia, kafanya mkutano Nyandage, nilifanya Masanga, nilifanya na Kibaso. Nikawaambia Mheshimiwa Rais amefanya jambo jema, amefanya maamuzi ya kumega baadhi ya maeneo ya hifadhi ili wananchi waendelee kuishi, na akasema yale maeneo ambayo wananchi wameshajenga wanaendelea kuishi ni sehemu ya vijiji, sehemu ya vitongoji, hao waendelee. Lakini maeneo mengine yale ambayo ni buffer pembezoni, yani hapa ni mpaka, kuna mita 500 kutoka kwenye mpaka, na kwenyewe hapa wasijenge, wasilime, lakini watu wachunge. Watachungaje? Ni kwa maagizo na maelekezo ya serikali za vijiji. Kwa mimi nikawa nasubiri waletwe wataalamu na mimi nitaambiwa. Kilichonikera sana, nikazungumza bungeni na nimekuja hapa, wenzangu wako Dodoma, ni kitendo ambacho sio cha kiungwana. Mimi mbunge ambaye natokana na eneo hili na nimewaahidi watu wangu kwamba usubiri.
Shirikishwa. Watu wametoka si Dodoma, wataalamu wapimaji, lakini na watu wa hifadhi ya Serengeti hawakuwahi kunipigia simu mimi, hawakuniandika barua wala hawakunialika kwenye kikao. Mimi nimepigiwa simu na watu wa Kwihancha
Wakisema mheshimiwa
mbunge, kuna watu wamekuja wanaangalia mipaka Kwihancha kule, beacon ambazo wananchi walionyesha ndio beacon hizo hizo ambazo wenyewe wataalamu walionyesha. Ndio maana Kwihancha hakuna kelele, lakini walilima barabara kwenye mashamba ya watu. Na mimi nilifanya mkutano ziara nikiwa naibu waziri wakati ule, najua hawakufurahi watu, lakini nilisema tumewaambia watu wasubiri, wataalamu watakuja wawashirikishe. Kwa nini wanaenda tena kuchukua greda wanapasua mashamba ya watu? Na mimi mjadala wowote mahali popote utakaokuwa unamaanisha kwamba tuchome nyumba za watu, tuwanyang'anye mashamba, tuwahamishe watu bila kuwashirikisha, mimi mjadala huo sitashiriki. Hata ukija na winchi sitashiriki. Nataka nirudie, mjadala wowote ambao unasema choma nyumba, hamisha, ondoa mashamba, hamisha hawa bila wananchi kushirikishwa, mimi nili hapa mbele yenu, mjadala huo kwangu ni najisi, sitakaa nishiriki. Labda wenzangu, lakini mimi hiyo kazi sitafanya. Na ndio maana nikasema bungeni ili Watanzania wajue na serikali ijue na bunge lijue. Na nimewaambia jimbo la Tarime vijijini ni jimbo ambalo watu wake wana maumivu ya muda mrefu, jimbo ambalo ukienda kule Nyamongo utaambiwa fidia, utaambiwa sio maji machafu, utaambiwa nini. Jimbo ambalo ukienda ukanda huu wote ukichukua bidhaa Kenya, kibano, maumivu, mateso. Ukija upande huu mara twiga, mara tembo, mara nini, watu wanapotea. Sasa ukiwa mbunge wa eneo hilo hauwezi kwenda ukainua meno. Kama utaenda ukainua, acha kuomba ubunge, tafuta kazi ya kulima. Huo ndio utaratibu, kwa sababu watu wetu wanataka haki, watu wetu wanataka haki, na watu wetu wanataka haki, na haki mimi najua inatafutwa. Ndio maana ukionewa unaenda mahakamani. Uongo kweli? Katika hatua ya sasa, naiomba serikali kwanza, wale viongozi na watendaji wasinitegee mabomu. Utaratibu wangu ukiweka bomu tulipuke wote, sio mimi peke yangu. Ndio msimamo wangu mimi, ndio msimamo wangu. Ukija kutega mabomu hapa tulipuke wote, lakini huwezi kutega. Unaona kama sasa hivi wameongea maneno ya kulichonganisha hapo hapo. Mimi nanyesha na mvua, naingia gharama kuita mikutano, mmeshinda hapa kutwa nzima, bomu limetegeshwa, wao hawapo. Huenda sasa hivi wanakula kiyoyozi tu. Mimi sio mjinga, sio mjinga. Lazima tuheshimiane vizuri. Yaani mimi ni mbunge ambaye najitambua. Una jambo jimboni kwangu hujaniambia, unafikiriaje kuambia kwamba mbunge alikuwepo? Unaweza kuleta muhtasari. Kwa hiyo nimezungumza hili bungeni, nimelisema hapa na nitaendelea kulisema. Nachosema watu wangu wasikilizwe. Nachosema watu wangu wapewe heshima. Nitasimamia msimamo huo mpaka siku nitaacha kuwa mbunge hapa. Si ndio mbunge wenu nyie? Au hapa nakosea? Maongezi haya nakosea? Yaani nikisema hivi nikawajua tena. Anayetaka kunihoji aje tuhojiane hapa mbele yenu. Na haitakiwi kuwa kwenye giza. Haitakiwi kuwa kwenye giza. Njoo hapa mchana saa 7, jua lipo hapa. Tunaonana macho kwa macho tuzungumze. Yaani watu wataeleza maneno hapa, nasema tu watamwambia ni wewe amewauza,